Ndio tulikuwa tuimbe alafu tuweze kuendelea. Bwana, asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipate baraka na kuomba roho yako niongozwe nayo, nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea umulinzi wao, matumaini wanayo utayatimiza, na kwa wingi wa fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusujudu. Tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba ili tuweze kusikiliza neno. Baba yetu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, asante kwa asubuhi ya leo Mfalme. Tunapoenda kusikiliza neno lako, nena nasi. Tembelea kila mmoja aliye hapa, neema yako isindi kututosa Mfalme. Tusamee mahali tumetanga mbali nawe, utuneemeshe Mfalme. Tuweze kuishi kadri unavyoona imekupendeza, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen, Pastor.
Kwa hivyo jana tuliweza kujifunza kuhusiana na Yesu ni nani. Tuliweza kuona kitabu cha Mathayo 16 aya ya 13 hadi 16. Tuliweza kuona vile watu walivyokuwa wakisema Yesu ni nani, ni nani, lakini tuliweza kuona jibu tosha mstari wa 16, tukaona Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuliweza kuona kuna faida ya kuamini Kristo kama mwana wa Mungu kwa mujibu wa Yohana 3:36. Tuliweza kuangalia tukaona kwamba anayemwamini mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hana uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Na asubuhi ya leo tutaweza kujifunza kuhusiana na je, watu wanapokufa nini inachotendeka? Kwa kuwa kuhusiana na fundisho hili wengi wameweza kudanganywa na wanaamini kwamba wakati mtu anapokufa anaenda mbinguni, na ili fundisho wengi wameweza kudanganywa na wakafundishwa isivyofaa. Sasa kibasa ama fungu la kwanza ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 aya ya 14. Kitabu ni kile cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 14. Tutaanzia 13. Inasema hivi: Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hili la Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 13 tunaona kwamba hatutaki mukae mkiwa amjui, yani hatutaki mukae bila kujua habari ya zao waliolala mauti, ili muweze kuwa na matumaini. Kwa kuwa ukiamini mtu anapokufa ni nini kinachotendeka, na baada ya kufa ni nini itakachofanyika, hauwezi ukatisiwa na chochote katika dunia hii. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kujua habari ya watu waliolala mauti, kwa kuwa Ni nini inasababisha tuweze kujifunza jambo hili asubuhi ya leo? Ni kwa sababu wengi wanaamini kwamba wakati mtu anapokufa anaenda mbinguni. Mtu anapokufa anaenda kusherehekea mbinguni. Yaani watu wameweza kuaminishwa mambo ambayo hayako ndani ya maandiko. Ndivyo kwa maana kwa muda huu mchache tulio nao, ningeomba nisome kitabu cha Zaburi 146 verse 4 uweze kuangalia, je, wakati mtu anapokufa ni nini kinachotendeka? Na je, wakati mtu anapokufa anaweza kumsifu Mungu akiwa katika mauti? Ningeomba niweze kusoma andiko lile la Zaburi 146 verse 4. Zaburi 146 verse 4 inasema hivi: pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kwa hivyo kwa mujibu wa Zaburi 146 verse 4 tunaambiwa wakati mtu anapokufa kile ambacho kinafanyika, pumzi hutoka, hurudia mavumbi ya ardhi, siku hiyo mawazo yake yanapotea. Kwa hivyo mtu aliyekufa hana wazo lolote, afikiri lolote, hawezi kuongea, kwa kuwa mtu aliyekufa ni hivyo hivyo hadi wakati Yesu atakaporudi mara ya pili ndio ataweza kuja aweze kumfufua. Kwa hivyo kwa mujibu wa Zaburi 146 verse 4 tumeweza kuangalia tukaona mtu akifa kile kinachotendeka. Jambo lingine, baadhi ya watu wameaminishwa kwamba mtu aliyekufa ako na uwezo wa kuja na kutembelea watu walio hai. Hayo hayako ndani ya neno la Mungu. Hayo ni mapokeo ya wanadamu. Hayo ni mapokeo ya wanadamu, kwa kuwa neno la Mungu linasema kwamba katika Ayubu 7 mstari wa 9 na mstari wa 10, kwa kuwa ukiona mtu aliyekufa anakuja kuongea na mtu aliye hai, ama anakuja anaongea nawe katika ndoto na ni mtu ambaye aliyekufa, huyo sio mtu, hiyo ni shetani inajigeuza, inajifanya yule mtu, kwa kuwa tabia ya shetani ni kujigeuza, ni kujigeuza, kwa mujibu wa Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14. Nitaweza kusoma Ayubu, nitaweza kusoma kitabu cha Ayubu 7 mstari wa 9. Ayubu 7 mstari wa 9, neno la Mungu nasema hivi: kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo asukaye kusimuni hatashuka tena kabisa. Mstari wa 10, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena.
Siku hizi venye anajiringaringa anajiringaringa sana anakuwa mdogo na anajiringia hapendezi.
Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake.
Alafu sasa siku hizi mkubwa
Hapa tunafahamishwa kwamba kama vile wingu linavyokoma na kutoweka, unaona wingu limeenda limekoma na limeweza kutoweka, hivyo ndivyo alivyo yule ambaye anayeshuka kusimuni, hawezi kurudi nyumbani tena.
Yani ukiangalia
Mtu anaweza kuwa alikufa, na wakati alipokufa mara anaweza kuwa aliacha watoto wake wakiwa hai, na wakati alipoacha watoto wake wakiwa hai, hawezi kurudi kuzungumza nao tena.
alafu anachafua tena pasta too much.
Mtu aliyekufa hana uwezo wa kuja kuzungumza na watu walio hai, iweze kuwa ni kwa njia ya ndoto, iweze kuwa ni kwa njia ukiwa haujalala, yani hiyo haiwezekani. Na ukiona mtu ambaye aliyekufa anakuja anazungumza nawe, ujue huyo sio mtu, bali ni malaika wa yule mwovu akiwa amevalia sura ya yule mtu, kwa kuwa shetani atatumia mbinu hiyo, kwa kuwa tabia yake ni kujigeuza. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 nasema si ajabu kwa kuwa shetani hujigeuza hawe malaika wa nuru.
Jana nani Shimano kama yule
Kwa hivyo kila wakati shetani ni kujigeuza, ako na uwezo wa kujifanya yule mtu, na ndivyo kwa maana hata Samueli wakati Sauli alipoenda kwa yule nabii wa uongo ama yule
simu yangu yavunjika ile, lakini simu yangu imevunjika mpaka ilikuwa ya hang. Eh, ikaanza kuhang nikang'oa cover yenyewe nikaipoteza, nikaona cover yenye ile cover ambayo ilitokea
mke ama kwa yule mganga wa Endori, alipoenda kumwambia aweze kumfufulia Samueli, huu yule aliyefufuliwa sio Samueli, bali ni shetani ilichukua mwili wa Samueli.
nikanunua ibadilisha nikaileta nyingine.
Kwa kuwa shetani hana uwezo wowote wa kufufua mtu aliyekufa. Hana uwezo wa kumfufua, bali ako na uwezo wa kujifanya yule mtu. Ako na uwezo wa kujifanya yule mtu vile alivyokuwa akiongea, vile alivyokuwa akitembea, yani ako na uwezo wa kujifanya yule mtu. Hata historia wakati alipokuwa hai anaijua vizuri, anaweza kuja aweze kukukumbusha. Na kwa hivyo wengi wataweza kudanganywa katika jambo hili. Kwa sababu ya muda sitaendelea sana, lakini tufahamu kwamba wakati mtu anapokufa anarudi mavumbini, aendi mbinguni, na siku itafika wale walio mavumbini wataamuka, kwa mujibu wa Danieli 12 aya ya 2. Wote waliokufa wako mavumbini, hawako mbinguni, na siku itafika wataweza kufufuliwa. Kwa mujibu wa Yohana 5:28, Yesu anasema musistaajabie maneno hayo, kwa kuwa wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, watasikia sauti yake.
Alina apenda ujalitala ulomba ujandika wapenda tena kuandika wapenda tabia yake.
Waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ujajipanga
Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Tutaweza kuliendeleza wakati mwingine muda ukipatikana kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba. Kabla tuweze kuomba, tutaimba wimbo namba 135 stanza ya kwanza. Saha eri ya maombi, sing. Saha eri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na fugufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Na tunapaswa kufahamu kwamba ni heri ukufe ukiwa katika Kristo, kwa kuwa ukiwa katika Kristo siku ile atarudi mara ya pili.
Amen.
Ujapokuwa umelala mavumbini, ataweza kukuamsha kwa mujibu wa Yohana 5:28. Hivyo tumeweza kuambiwa tusije tukastaajabu, kwa kuwa saa yaya ambayo watu waliomo makaburini watasikia sauti yake, sauti ambayo iliita Lazaro maiti ya siku nne, ingali itaweza kuita wote walioko mavumbini na wataweza kuamka kwa uwezo wa Mungu.
Lazarus.
Tunaomba. Baba yetu utupendaye sana, asante kwa fundisho hili la asubuhi ya leo. Utukufu na baraka vikurudie milele sote, Mfalme. Naomba mibaraka yako siku ya leo, utembelee watoto wako leo, walimu na pia wote ambao wanaohusika hapa shuleni, Mfalme. Naomba usinde kututembelea, uwepo wako usinde kuwa pamoja nasi, Mfalme. Tusaidie hata majirani zetu, wazazi wetu, sinde kuwaonekania, Mfalme. Mahali tumetanga mbali nawe kwa maneno, kwa vitendo, tunaomba uweze kutusamehe, Mfalme. Tukiomba uisho wa Roho wako Mtakatifu asubuhi ya leo, utuandae kwa ajili ya marejeo unaporejea mara ya pili, tuweze kukulaki Kristo. Ni kupitia jina lako tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen.